Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa neema ya siha, ni wangapi waliokuwa watamani wakati kama hunu wawe sehemu kama hini, lakini ugonjwa umewakataza kufika yale malengo yao. Kwa hiyo hatuna budi sisi ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametuwafikia wakati kama hunu tukawa sehemu kama hini, tuinue mikono tuseme alhamdulillah. Si uhodari wangu, si ujanja wetu, si upangiliaji wetu, bali ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao kwamba ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee. Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atusilihishe nafsi zetu. Walogombana na waloteta Mwenyezi Mungu awalainishe wapatane. Walokuwa mbali na Uislamu Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wasilimu, na sisi tuliokuwa katika Uislamu Mwenyezi Mungu azikuze imani zetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Maudhui yetu ya leo ni kuzungumzia kaifa takunu a'bada nnas, vipi mimi na wewe twaweza kuwa ndio wenye kufanya ibada zaidi katika watu. Uislamu hauangalii msomi zaidi, hauangalii tajiri zaidi, hauangalii mwenye afya zaidi, hauangalii mwenye familia kubwa zaidi, lakini waangalia alokuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo kitu muhimu sana, na ndiyo ukaona ukisoma wewe utaona masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, ilikuwa masala mengi wakimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wauliza namna gani wataweza kuwa karibu zaidi na Mola wao. Na kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuko aina mbili. Aina moja, hakuna wanaotofautiana viumbe wote. Hii ni yaitwa qurbul ihata, kuwa Mwenyezi Mungu atujua sote kwa namna moja, hakuna huyu ajulikana zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko yule mpaka Mwenyezi Mungu ampekue, la, hakuna hilo. Lakini kuna ile qurbul mahabba, kwa huyu yuko karibu zaidi kwa Mwenyezi Mungu kwa kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo tutatofautiana, na huwezi kukurubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila kwa ibada, hakuna njia nyingine, sababu hakuna nasaba wala hakuna fungamano jingine lolote. La fadla liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa. Mtume swalla sallam alisema hakuna tofauti kwa Mwenyezi Mungu baina ati huyu ni Mwarabu na huyu si Mwarabu, ila tofauti ni kwa takwa. Takwa ndio kuwekea tofauti baina ya wewe na mwingine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na takwa ni ibada. Takwa ni ibara, ni tafsiri ya neno ambalo kwamba la kusudiwa, imtithalun bima bihi Allahu amar, kufuata kwa kila ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, wajtinabu amma bihi zajar, amma anhu zajar, na kuepuka kila lile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu amelikataza. Hii ndiyo takwa. Asoyafanya haya mawili, kushikamana na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha akawa atayafanya, na kuyaepuka yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyakataza akayaepuka, akawa hatokuwa mbali na yeye, huyo hajakuwa na takwa.
Takwa lazima utazame ni mambo gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha ushikamane nayo, ni mambo gani Mwenyezi Mungu ameyakataza uepukane nayo. Kwa hiyo tukiwa sasa tunataka hii takwa na tuwe katika qimmatul muttaqina, wale ambao kwamba ni top 1 katika wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo gani ambalo kwamba laweza kutufikisha tuwe sisi ni wenye kumwabudu zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa twataka? Maana kuna watu wao hutosheka kwambia si haba mimi naswali, si haba mimi nafunga, si haba mimi nasoma Qur'ani, lakini ndipo utakiwapo ubaki si haba. Ni katika mambo ya ibada tu ndio si haba. Kwa nini kwenye dunia husemi si haba mimi nala kuna alokuwa na njaa, si haba mimi ninacho kijumba cha udongo kuna ambaye kwamba yualala barabarani? La, watamani uwe na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa katika dunia. Kwa nini usiwe kutamani kupata cheo kikubwa katika takwa? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Abi Huraira asema kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyasema maneno haya: man ya'khudhu min ummati khamsa khisali. Auliza Mtume, atuuliza sisi, nani ambaye kwamba katika ummati wangu atayapokea, ayatayachukua haya mambo matano? Na mimi na wewe katika ummati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sikiliza, Mtume atuuliza, je, yuko ambaye kwamba atayachukua mambo kama haya matano? Fayamalu bihinna, baada ya kuyachukua, baada ya kuwa ameyajua, ayafanyie kazi. Ikiwa basi wewe hutoweza kufanya kazi, au yuallimuhunna man ya'malu bihinna, usiwe bakhili, jitahidi umfundishe mwenzako ambaye watarajia yeye atayafanya. Maana atuonesha Mtume swalla sallam kwamba ana hamu haya mambo watu wayafanye. Wewe huwezi, mueleze mwenzako, asa pengine yeye ataweza kuyafanya. Abi Huraira sahaba mtukufu alipoona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana hamu kuwa yule atakao kuyasikia ayafanye yeye, ikiwa hawezi awafundishe wenzake, akamwambia qultu ana ya Rasulullah, nikamwambia ya Rasulullah, maadamu umenizungumzia mimi na makusudiwa yako kuwa wewe watamani mtu ayajue na ayafanye, mimi niko tayari. Sijui na sisi hapa msikitini insha Allah tuko tayari tuyasikie haya mambo matano. Abi Huraira aliyapiga kifua akasema, ana ya Rasulullah, mimi nitayachukua na niyafanyie kazi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Abi Huraira atuambia, fa akhadha biyadi, akanishika mkono. Na hapa twapata kwamba saa ingine unapozungumza na mtu na ile topic wataka yule mtu awe na laftul intibah, attention, na yale mazungumzo unaozungumza naye, jaribu umshike sehemu, mwekee mkono kwenye bega, mshike mkono wake sehemu yoyote kwenye mkono, ili yule mtu fikra yake yote iweko pamoja na wewe. Wajua wewe waweza kuzungumza na mtu ikawa ni kama ule usemi unaosema laqad analtuka udhnan ghaira wa'iyatin wa rubba mustami'in wal qalbu fi samami. Waweza kuwa wewe zungumza na mtu na mtu fikra kumbe ziko pengine, nasalullaha salamata wal afia. Hata kwenye swala waweza kuwa mwana mtu yuwaswali, akimaliza usikia bwana, nasikia mkizungumza kadhaa kadhaa kadhaa, ulikuwa unasemaje? Wewe wazungumza na Mungu, wazungumza na viumbe. Hali imekuwa yasikitisha, mtu yuwaswali kisha ukwambia jamanini, hamkuniona mimi naswali, mimi naswali na nyinyi mwazungumza. Kwani wewe ukiwa waswali ndio hawafai watu kuzungumza? Jitahidi uswali na usiwasikie. Mbona ukiwa kwenye mitandao mtu atakuita, mtu atagonga mlango, ukiulizwa fulani uko samahani bwana, nilikuwa na chat hapa hata sina akili.
Kumbe waweza kwenye mitandao ukavama, ukazama, ukaghibu, lakini kwenye swala ndo huwezi, sababu bado Mwenyezi Mungu hajawa muhimu kwako wewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba chaweza kukusaidia kumfanya yule unayezungumza naye aweze kuwa yuko na wewe 100 kwa 100. Mshike mahala. Abi Huraira asema Mtume swalla sallam, fa akhadha biyadi, akanishika mkono wangu akaanza kunielezea, faadda hunna fiha thumma qala, akamwambia jambo la kwanza Abi Huraira ambalo kwamba nataka ulishike na ulifanyie kazi, ittaqil maharima takun a'bada nnas, ittaqil maharima takun a'bada nnas, ogopa, kimbia, epuka kila jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ameliharamisha. Ukifanya hilo takun a'bada nnas, hakuna ambaye kwamba atakushinda wewe katika ibada. Ni muhimu sana kuswali, ni muhimu sana kufunga, ni muhimu sana kutoa zaka, ni muhimu sana kuhiji, lakini na ni muhimu zaidi baada ya haya tuepuke madhambi. Ndipo tutakapokuepuka madhambi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Aba Huraira, utakapofanya namna hiyo wewe ukaepuka mambo ya haramu, takun a'bada nnas, wewe ndio utakaokuwa mwenye kuabudu zaidi. Na hapa ni kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuashiria kwamba kuna watu watakuwa wakijenga misikiti, watakuwa wakienda Maka, watakuwa wakilisha maskini, lakini mambo ya haramu hawajali. Tadhulumu, atanyang'anya, atapokonya, atanyanyasa, atasengenya, atamtukana mtu, atamvundia mtu heshima yake, hajali nini. Ye aona mimi nina ngome, shauri yake, afanye mabaya kisha nitajenga msikiti mahala fulani. Bado sio malengo, sio malengo. Malengo wewe baada ya kusimamisha ibada, kuwe ngome yako kubwa ni kuyakimbia makosa. Ittaqil maharima, epuka mambo yaloharamishwa. Ukiepuka hayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha, basi wewe takun a'bada nnas, wewe ndiye mfanyaji ibada zaidi. Hakuna ambaye kwamba atakuwa na ibada zaidi kukushinda wewe, ila yule ambaye kwamba na yeye yuepuka zaidi maasi kama wewe. Masikitiko, lao tungekuwa Waislamu kila mmoja jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ameliharamisha tumeyapiga vita, basi tungekuwa na haiba. Angalieni Waislamu hawafanyi kadhaa, angalieni Waislamu wakataa jambo kadhaa, angalieni Waislamu wana msimamo katika mambo kadhaa. Lakini leo ukiangalia klabu, ukiangalia mabaa, ukiangalia fuo za bahari, beach, ni Waislamu. Mtu yeye aona kwamba mimi nimeshaswali, sasa ngojea nikapunguze karama. Yani Mtume swalla sallam atuambia wa atbi'i sayyi'atal hasana, unapokosea fanya mazuri. Lakini sisi tufanya mazuri kisha twenda tukakosea, ni kinyume, opposite result. Haitakiwi namna hiyo. Na kubwa zaidi, hujui wewe utahatimishwa hali gani. Ndio ukaambiwa yaepuke maasi, yaepuke mabaya, sababu waweza khatima ikakujia, khatima tusuin ikakujia na wewe uko katika kufanya mabaya, au waweza ukafanya baya kwako wewe ukaliona si kitu na ukasahau kutaka msamaha wale baya, likawa ndio sababu ya kuadhibishwa kaburini kwako. Wangapi wamedharau? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita kwenye kaburi akawaambia masahaba, innahuma yu'adhabani wama yu'adhabani bikabirin, hawa waadhibiwa na hawaadhibiwi kwa mambo ambayo kwamba nyinyi mwayaona ni makubwa, lakini ni makubwa mpaka mimi nimeweza kusikizishwa adhabu yao. Masahaba wakashangaa, Mambo gani hayo si makubwa na yamewafanya watu waadhibiwe? Akamwambia, amma ahaduhuma fakana la yastabri'u min albaul, ama mmoja wao alikikojoa akimaliza hata hahakikishi mkojo umemalizika au hukumalizika, huyo yuenda akaswali, yuaswali na mikojo yake. Wa amma al-akhar fakana yamshi bin namima, ama mwingine kazi yake ni kupeana habari tu, msikia fulani alipokuzungumza, msikia fulani alikutaja, msikia fulani bwana yule hakupendi, wallahi yule mnafiki, tena na kuhukumu wengine na kuhukumu haraka haraka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba mmoja tu, umemwona fulani, umemwona fulani, umemwona na fulani, wale mwanafiki, lakini usimwambie mtu, lakini wale mwanafiki. Mpaka Sayyidina Umar ikawa siku zote yomtiriri yule sahaba, amwambia hebu niambie, na mimi mtume amenitaja? Mwambia la, hakukutaja. Lakini hakutaka kujua ni nani wala ni nani, na yule sahaba hakuelezea hata sahaba mmoja. Ilikuwa weza tu Mtume swalla sallam kuambia watu, jamanini, yule fulani ni mnafiki, asikutukurubie sisi. Na mara ngapi maswahaba walitaka kumuua sahaba mwenzake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, innahu badriyun, ye lakini aliwahi kuja kwenye vita vya Badr. Wama yudrika la'alla Allah tala alaihim faqala isna'u ma shi'tum, wajuaje wewe Mwenyezi Mungu alo zawadi alowapa watu wa Badr. Sahaba yomwambia ya Rasulullah, innahu munafiq, hangefanya namna hini kutoa siri yako ila ni mnafiki. Mtume amwambia la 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 la, usiseme hayo. Lakini leo wewe waja ukafitinisha na ukahukumu yule hayumo, yule si Muislamu. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Umepewa nafasi gani wewe ya kumshinda Mtume swalla sallam kumhukumu mtu haraka haraka? Wama ursilu alaihim hafidhin, Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, hakuna aliotumwa kuhifadhi amali za mtu, kusema huyu mbaya, huyu kadhaa, huyu hafai, huyu mnafiki, huyu ni mvundaji. Kwa hiyo kwenda na namima watu waona ni kitu kutongeleza. Kiswahili sisi huita kutongeleza, yani kutia cho. Semaje watu wa Mombasa? Ha? Nini? Chonji. Kutongeleza, yani uende kwa huyu mwambie fulani asema wewe kadhaa, fulani asema wewe kadhaa, fulani asema wewe kadhaa. Sisi huita kutongeleza. Maradhi mabaya yameingia siku hizi. Na Waarabu wana msemo mzuri wasema, man namma laka namma alaika. Tukua kaida, atakayekuletea habari za watu jua na zako yuzisambaza. Atakayekuletea habari, bwana umemsikia fulani yasema wewe kadhaa kadhaa kadhaa, ah, yule ni hivi, ajua na yeye yuwatoa apate kwako na yeye apeleke, you receive na kusend, akuleteao. Siku moja kuna bwana mmoja alikuja kwa al-Imam al-Hasan al-Basri, akamwambia ya Imam, umemsikia mtu fulani yuwasema kadhaa, wewe kadhaa ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Al-Hasan al-Basri akamsikiliza, alipomaliza akamwambia, Ibilisi hakupata mjumbe wa kumtuma ila wewe. Yaani Ibilisi hakuona watu wote ambaye kwamba aweza kumpa message ila wewe. Usiwe mjumbe wa Ibilisi wewe. Kazi yako wenda ukafitinisha watu. Sasa angalia hawa wameadhibiwa kaburini sababu yuwafitinisha fitinisha watu. Epuka, ittaqil maharima, epuka kila aloharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usisengenye, usidhulumu. Haswa hii dhulma ndio imekuwa kubwa sasa. Usidhulumu nafsi yako kwa kuingiza kwenye maasi. Usimdhulumu mwenzako kwa kumvundia cheo chake, kwa kumpokonya mali yake, kwa kumnyanyasa haki yake. Utakwenda kuulizwa. Na wallah, lao mmoja atajua yale mambo alomwagizia Mwenyezi Mungu, zile promise alomwagizia na zawadi ya yule mwenye kudhulumiwa, tungekuwa mabakhili sote kudhulumu. Lau we mwenye kudhulumu Wajua ule mdhulumiwa amewekewa kitu gani na Mwenyezi Mungu? Vitu vizuri. Tungekuwa mabakhili, kila mmoja hataki kudhulumu nini? Yule atapata kadhaa, yule atapata kadhaa. Mbali na makamio aliyowekewa huyu mwenye kudhulumu, makamio makali sana. Yatosha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kusema ittaqi dhulma fa inna dhulma dhulumati yawm alqiyama. Dhulma ndio sababu ya kuishi kwenye giza kiyama. Nasema usifikirie ni giza kwamba usema si niko kwenye giza nitalala. La, giza ni maana kukosa kuona. La, waishi katika giza ambalo kwamba si la furaha, hakuna faraja, hakuna amani, uko kwenye adhabu zaidi ya adhabu. Kwa hiyo kitu cha kwanza Mtume akisisitiza ittaqil maharima, wewe wataka kuwa ni mtu wa kufanya ibada zaidi, epuka mambo yaliyoharamishwa. Usiwe na haja ya kuangalia fulani amejenga msikiti, fulani amejenga madrasa, vipi na mimi nitapata fadhila zile. Wewe wataka kuwa mwenye ibada zaidi, ittaqil maharima, ogopa mambo yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiogopa mambo yaliyoharamishwa Mwenyezi Mungu, Mtume swalla sallam akupa bishara kwambia takun a'bada nasi, wewe ndio utakuwa mwenye kuabudu zaidi. Hakuna ambaye kwamba atakushinda wewe kwa ibada kama huyo ambaye kwamba ameepuka mambo yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira, wardha bima qasama Allahu lak takun aghna nnas. Wardha bima qasama Allahu lak takun aghna nnas. Hapa napo pazito. Ridhia hali aliyokuweka wewe Mwenyezi Mungu katika maisha. Ridhia hali aliyokuweka wewe Mwenyezi Mungu katika maisha. Tunataka tujue kitu kimoja, kuna tofauti kuridhia katika taa na kuridhia katika maisha. Kuridhia katika taa haitakikani, wala hakuna kwamba ati mimi hata nikabidiisha katika taa siwezi kufikia. Hakuna alosema. Mwenyezi Mungu asema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, atakaye tutampa sisi katika uongofu, katika ibada, katika kukurubia kwetu, atakaye tutampa, bora wewe uamue. Lakini katika riziki huwezi nenda mbio utakavyokwenda mbio, huwezi kuzidisha pale ulipopangiwa na Mwenyezi Mungu. Na ajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi vitu viwili, lau mwanadamu, vitu viwili hivi, riziki na mauti, riziki na mauti. Maana mwanadamu huyakimbia mauti, lakini hana budi yatamfika. Tena Mwenyezi Mungu katika kuelezea mauti alielezea ajabu, asema qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Hakusema yawafukuza, yaja mbele. Yani wewe si wayakimbia, wakimbia na mauti yaja hivi. Sasa kila ukikimbia waongeza spidi kukutamana nayo. Kama alikuwa wewe wakimbia hivi na mauti yaja nyuma, ungekwambia Mwenyezi Mungu fa innahu mulaqikum. Mulaqani kitu kukutana hivi face to face. Sasa wewe polisi watoka sehemu za huku na wewe wakimbia huku, ukiulizwa huwakimbia polisi, huko ndo enda kukutana nao. Kila ukikimbia ndo enda kuitia katikati. Mauti namna yanavyokujua wewe, waambie wewe usiwe na hamu, nitakufa vipi, nitakufa wapi? We kuwa na hamu, je, utakufa ni Muislamu? Hilo ndo muhimu, sababu mauti yajua atakukuta wapi. Kadhalika riziki, usiwe na hamu, mimi sijui nitapata wapi chakula. Ikiwa wewe hujui utaipata wapi riziki yako, riziki yako yajua yeye itakupata wapi wewe. Ikiwa wewe hujui utaipata wapi riziki yako, lakini kuwa na hakika riziki yako ya kujua itakupata wapi wewe. Sasa mwanadamu angekuwa hawana hamu na riziki kama walivyokuwa hawana hamu na mauti, tungeishi kwa raha. Sababu angalia wewe leo hii dhulma ipatikanao, kila mmoja atie uyatafuta maisha mazuri, kwa tayari mpaka kutoa roho za wenzao. Lakini wasiwasi ni kwamba hatuna imani ya kuwa riziki ni ile tulioandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Manake leo ingekuwa watu wawe na hamu na mauti, sijui nitakufa vipi, watu misikitini hawatoki, watu ibada saa zote, watu sadaka saa zote, nini tumeiandalia na mauti. Mauti tumeyasahau. Lao tungekuwa na riziki hatuna hamu nayo kama mauti, tungeishi kwa raha. Wewe tamani umuone mtu muulize, bwana mbona wewe bwana ukaa tu hivi hivi? Sasa alikuwa anataka mfanye vipi? Ah bwana, maisha magumu. Kwani mimi lipi la zaidi naweza kuyasahilisha maisha? Maisha ni yale yale aliyoniandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi kusimamisha sababu, lakini siwezi kuongeza pale aliponiandikia Mwenyezi Mungu. Lakini kuna kitu nacho ni muhimu tumekisahau, nayo ni mauti. Kwa hiyo kuridhia hali ya taa haitakiwi useme tosha mimi kuwa sihaba. La, kila ukizidi ni bora, kila ukizidi ni bora. Na ndio ukaona katika ile hadithi ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule sahaba alimwambia nikujalie ngapi swala, kuswalia mara ngapi? Nusu. Mtume akamwambia fa in zidta fa huwa khair. Hakumwambia tosha hata robo tu nyingine. Kila ukizidisha ni bora, kila ukizidisha ni bora. Nini sababu? Katika taa yatakikana zaidi. Hakuna kuridhia katika taa kusema hapa tosha, hakuna tosha katika taa. Wewe engeza kila siku, lakini katika kipaji, wardha bima kasama Allahu lak, ridhia Mwenyezi Mungu alokuganyia. Amekuganyia wewe uwe katika ukoo gani? Kuna wengine miskini hulalamika mpaka mmezaliwa katika familia fulani, balaa tupu. Nataka ujue kitu kimoja wewe, mtu hatiwi aibu kwa kuwa yeye kabila fulani, sababu hakuna aliyojichagulia kabila. Wala huwezi kutiwa aibu kwamba wazazi wako kina fulani, hakuna aliyojichagulia wazazi. Wala huwezi kutiwa aibu kwa mwili wako, mrefu, mfupi, mwembamba, nene, huwezi, kwa sababu hakuna aliyojichagulia. Mwenyezi Mungu ndo alomuumba. Lakini mtu hutiwa aibu kwa tabia, kwa sababu tabia ni wewe unayo create. Tabia wewe ndio wafaa kumtia mtu aibu kwa tabia. Ndio ukaona ni haramu, ni haramu kuitukana dhati ya mwanadamu. Mwambie kwenda hujioni mweusi kama makaa, mmejiumba mmeumbwa. Kwenda hujiangalie mwembamba kama kalamu, nimejiumba nimeumbwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtumia wahi Nabii Allahi Musa, wakati mtu alimuona jibwa akamtia mate, tisha kama nini. Mwenyezi Mungu akamtumia wahi Nabii Allahi Musa, amwambie huyo mtu, atuibu sun'ata am taibu sani', wewe watukana kiloumbwa au wamtukana loumba? Wakati unaposema hii simu, hizi si simu bwana, hizi simu za Kichina si simu, umezitukana simu, umewatukana wa China. Hebu wewe nenda China, maanake sisi hapa sote unena mali ya China, lakini nenda kule China kisha vaa fulana, mali ya China yote mabaya, uangalie kama upoe kichapo. Kila mmoja huwa na ghera na kile anachokitengeza. Kila mmoja huwa na ghera na kitu alokitengeza mwenyewe, na Mwenyezi Mungu ana ghera na kitu alokitengeza yeye, naye ni mwanadamu, hufai kumtukana. Ndio ukaona ni haramu kumpiga mtu usoni, haramu, haifai. Ndio Mtume swalla sallam alisemaje katika ile hadithi, wala tadhribil wajha, hufai kuupiga uso, ni mtoto ni nani, haufai kuupiga uso ukauharibu yale mandhari yaliyotengenezwa na Mwenyezi Mungu. Haram kupiga uso. Leo sisi tumekuwa mtoto kidogo akifanya mbao haifai, mbao haifai, mbao pigilia ukutani au kwenye mabamba. Kwa hiyo wardha bima kasama Allah, ridhika. Mwenyezi Mungu amekujalia wewe ni ukoo fulani, ridhika, alhamdulillah. Na si ila. Mwangalie Bilali. Bilal atoka sehemu za Habasha, lakini aliyoyapata Bilali hawakuyapata Makureshi, sababu kwa Mwenyezi Mungu haiangaliwi ukabila wala nasaba. Salmanul Farisi Mfursi atoka Persia. Wengi katika masahaba walitamani waambiwe minna ahlal bait. Salman ni ahli bait ya Mtume swalla sallam. La, ametoka wapi? Persia. Nini masala? Masala ni taa. Masala si kuzaliwa. Zaliwa kabila utakao kuzaliwa, lakini alaka yako na Mola wako ni ipi? Wardha bima qasama Allahu lak, ridhia kile Mwenyezi Mungu alokugawanyia. Takun aghna nnas, wewe utakuwa ghani, utakuwa mwenye kujitosheleza, utakuwa huna wasiwasi. Leo kila mtu ababaika ni kukosa kanaa, na ndio wakatuambia alqanaatu kanzun la yafna, kukinai Ni utajiri usomalizika, utajiri usomalizika ndio kukinai. Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatul Khamis, khalifa wa tano, watoto wake walimwambia, baba, huyo ni khalifa amiri almu'minina, kwa lugha ya sasa tuseme ndiye mtawala wa Waislamu. Watoto wamwambia, baba, wenzetu nguo zaidi washanunuliwa, sisi paka sasa hatujaona chochote. Sijua tena watoto. Khalifa Umar bin Abdul Aziz ende kwa accountant wa Baitul Mal, utanikiridhi na mimi mwisho wa mwezi utanikatia, nitakuanulia watoto wangu nguo zaidi, nikiridhi na mimi. Sio masala fanya mpango. Ingekuwa viongozi vinyozi, si viongozi. Fanya mpango bwana, kuna damage imetokea, taka tuikave kave. Nikopeshe, hii ni haki ya watu. Mshahara wangu ukifika utaukatia hapo hapo. Accountant amwambie, una uhakika gani kwamba wewe utaishi mpaka uwe wa kupewa mshahara? Mimi nakwambia wewe nitolea story. Mimi nishakwambia wewe lete tu. Una uhakika ya kuwa wewe utaishi mpaka kesho ambao kwamba utaweza kuregesha huo mshahara? Ukifa leo amwambia basi tosha. Tosha. Arudi nyumbani aambie watoto, watoto wangu muridhie, muridhie, tuishi mpaka mpate mshahara niwanunulie tupate kuingia peponi, au nende nikaitukulie jukumu katika mali ya watu, nikifa nende nkatiwe motoni, muwe mbali na mimi baba yenu. Amwambia baba, tuko tayari, tutaridhia, tutasubiri ili tuingie peponi na wewe. Tamani kuwe na watoto kama hawa na viongozi kama hawa. Lakini leo watoto si watoto tu, na mama huko nyumbani na mke, bwana fanya piga ua leo hapa kupatikane, Disemba yaja hiyo. Angalia sasa wewe, watu watakwenda mbio kama farasi ya kijini. Nini itakuwaridhisha wake zao Disemba? Watanena urongo, watanyang'anya, watapokonya, tutafanya kila njia. Nini Disemba yaja? Kuna nini Disemba? Kuna harusi. Harusi zina nini? Zataka kuvaliwa. Kwani sasa hivi wako tupu? Hebu wekeni mgomo maraini wanaume. Alonayo ni hiyo hiyo, nendeni nazo nguo hizo hizo wanawake, murudishwe huko holini, waambiwe hii ulivaa harusi ile hufai kuingia nayo. Waitizie wazimu tu. Kila harusi lazima kuvaliwe chake. Na sisi warahum. Sayyidina Umar asema sijamuona mwanamume huandama kila alitakalo mwanamke ila akabahu Allahu finnar, ila Mungu atamtia motoni. Kila atakalo mke wewe tayari, wewe tayari. Angalia Sayyidina Umar, mke wake alimwambia, bwana, nataka pesa kununua kitu kadhaa. Amwambia sina. Tukua kwa Baitul Mali. Amwambia sitatukuaje ile mali ni mali ya watu. Ule mwanamke kwa siku hupewa shilingi 100 za kutumia, kawa hutumia 80 20 akiiweka budget. Baada ya siku fulani Sayyidina Umar akakiona kile kitu ndani ya nyumba. Ah, kimetoka wapi hichi kitu? Akamwambia nimepiga budget kawa hutumia 80 80 tu 20 uweka. Akamwambia ah, kumbe mimi nilikikupa zaidi, sasa 80. Sasa utakula 80 tu. Haki ya watu. Sayyidina Umar ayatukua katika Baitul Mali haki ya watu. Kumbe mimi natoa haki zaidi. Wewe una uweza, kumbe ulikoko ukifanya israfu. Na ndio majumbani mwengi, majumba yetu mengi tufanya namna hiyo. Na mtu pengine atukue na loni, mwanamke akusababishe mpaka wewe ndio ukatukue loni ya riba. Ittaqil maharima. Wangapi leo wametukua loni kwa ajili ya kuwafurahisha wake zao? Nini ndugu yake amejenga nyumba, wao kaya kukodisha. Ah, tutaka mpaka lini ya kukodisha? Wardha bima qasama Allahu lak. Yule Mwenyezi Mungu amemjalia ajenge yake. Wewe si haba kukakodisha. Kuna wenzako hata kukodisha hukaa bure, lakini barabarani. Wewe hushukuru neema hiyo. Mivua yote hii ni miskini. Ukipita wewe utaona gunia la sukari limefunikwa, kumbe ni mtu. Wewe iona neema kama hiyo, shai kusema alhamdulillah. Mwambie mke wako twende ukaangalie, usimpeleke Pirates sijui na Letter House. Siku moja mtukue usiku ndiani, angalie watu, ajue ile neema aliyokuwa nayo yeye. Mtume swalla sallam alituambia la tanzuru ila man huwa a'la minkum fajadirun an tasdari ni'mat Allah. Msimwangalie aliyokuwa juu, Mwangalie yule ambaye hajakufikia wewe, sababu ukimwangalia aliyoko juu utaidharau neema aliyokupa wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutoridhia. Na ndio yule bwana alipita akamwona mtu shullat yadahu, mikono imepoza, shullat rijlahu, miguu imepoza, makfufu albasar, mato hayaoni, lakini usema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Huyu miguu haitembei, mikono haifanyi kazi, mato hayaoni, alhamdulillah. Hushukuru kwa neema gani huyu? Analipi analoshukuru? Akamwendea yule bwana, bwana, hebu nipe na mimi siri, una jambo gani wewe mpaka likufanya leo useme alhamdulillah? Akasema mimi nina neema, alhamdulillah alladhi afani mimma ibtala bihi kathirun minan nas, namshukuru Mwenyezi Mungu ameniafu mimi kwa mambo ambayo kwamba amewaonda wengi katika waja wake. Kuna aloondwa kama wewe? Sema mimi sijaondwa. Wewe una neema gani? Asema mimi nina neema hizi, atani Allahu qalban shakira, moyo wangu ushukuru kwa kila nipalo Mwenyezi Mungu. Wa badanan ala albadai sabira, na mwili wangu husubiri matatizo yoyote. Walisanan dhakira, walisanan dhakira, na ulimi wangu Mwenyezi Mungu ameujalia saa zote humtaja Mwenyezi Mungu. Neema hii, neema. Hana mikono, hana miguu. Hata ule bwana mmoja aliwahi kukatwa mkono, kisa kilitokea hapa hapa. Akaona maisha gani amezoea kutoka mtu, haswa mtu kiwa alikuwa amezoea atabakhtur, wala tamshi fil ardi maraha, sende kwa gogi, hujui Mungu atakuonda vipi. Wale mpenda kutamba tamba wale, Mungu akamuonda, kaona sasa siwezi tena kutembea ule mwendo alikuwa nikiuweza. Maisha kaona yamekuwa mazito, hana mkono, akapanda kwenye nyumba ataka kujitupa. Kufika juu ya ile nyumba akamwona jamaa hana mikono miwili na yuateka yani yuateka bukhair wa 50 fi qararin makin. Mimi sina mkono mmoja, maisha sione raha, huyu hana mikono miwili na hupata na kuteka. Yule bwana akaghairi akasema, ngoja nikamuulize yule ana siri gani anipe na mimi nipate kuishi kwa furaha. Akashuka akamsalimia, asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Bwana, waniona mimi hali nilionayo? Akamwambia naam. Wewe ngao na tepe moja, mimi hata moja sina. Akamwambia mimi nilikuwa nimepanda kwenye ile nyumba nataka kujiua, sina raha, lakini nikitungilia chini na kuona wewe acheka, una furaha gani katika maisha? Akamwambia ndugu yangu, sina furaha, na kombo mwiko ameniingia maungoni, wanitekeresha kweli kweli, na sina ndia ya kumtoa. Akasema subhanallah, angalia huu mwenzangu ameingiwa na mdudu na hawezi kumtoa, na makini halalamiki. Mimi alhamdulillah, ngangeingia ningefanya vovote, nikafanya nini, nikaweza nikamtoa. Sema alhamdulillah. Kumbe wewe ukijiona una hali mbaya, kuna wenzako wana hali mbaya zaidi. Ndio Mtume akamwambia wardha bima qasama Allahu lak, ridhia, ridhika kwa kile alokugawanyia Mwenyezi Mungu, takun aghna nas, ni hakika wewe utakuwa ni ghani, ndio tajiri. Na jana hapa nilizungumza kaida moja, nimalizie hii, chukua kaida. Wakwambia istaghni amman shi'ta takun nadhirahu, istaghni amman shi'ta takun nadhirahu. Wewe nani uko katika akili yako wamuona tajiri sana? Ule umuonao siwe na haja na yeye, wewe na yeye sasa. Sababu mtu hujiona yeye tajiri wakati wewe ukimhitajia. Mtu hujiona yeye ni tajiri kwako wewe wakati wewe ukimhitajia, ukaenda bwana nisaidia kadhaa, kumbe huyu anihitajia. Lakini ikiwa humtajii wewe na yeye sasa, wewe na shughuli zako na wewe na shughuli zako. Was'al man shi'ta takun asirahu, muombe mtakae, lakini kubali kutawaliwa naye. Muombe umtakae, mwende yoyote, bwana nisaidie na mimi, kubali akutawali, kubali akutawali. Kwa hiyo ukijikwasia ushakuwa na watu wote wewe sawa sawa. Na ndio Mtume swalla sallam alimwambia Ibn Umar, izhad fi dunya yuhibbaka Allah Wazhad fi ma inda nnasi yuhibbuka nnas. Ukitaka upendwe na Mwenyezi Mungu usishughulikie dunia. Na ajabu, dunia Mwenyezi Mungu ameijalia kama kivuli. Dunia ameijalia kama kivuli. Kivuli, tunajua kivuli, shadow. Kivuli ukikifuata hukipati, lakini ukikikimbia hufanya nini? Hukufuata. Ndio dunia. Dunia ukiiata itakufuata. Ukiiata wewe angalia, ukimwona wale watu waja wa Mwenyezi Mungu hawaitaki dunia, dunia huwataka wao. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia dunia ni kivuli, si kitu cha uhakika. Ukikifuata hukipati, ukikiata ndio cha kufuata. Na ndio wakatuambia tafsiri ya neno la Mwenyezi Mungu kumwambia Nabii Allah Musa khudhha, alipomwambia alqiha wama tilka biyaminika ya Musa. Wanazuoni wengine wakatuambia alinena hiya asaya tawakka, yani hii ni dunia. Mwenyezi Mungu akamwambia alqiha, itupe dunia. Alipoitupa kawa haitaki tena, kisha Mwenyezi Mungu akamwambia khudhha wala takhaf. Sasa tukua dunia haikutawali tena kwa sababu wewe ushaitupa. Dunia ukiitupa, ukiiata itakufuata wewe, lakini ukiiandama khalas. Kwa hiyo wewe ukitaka kupendwa na Mwenyezi Mungu izhad fi dunya, na ukitaka kupendwa na watu wazhad fi ma inda nas yuhibbaka nas. Usitake ya watu kabisa, sio na haja. Mwenye cheo na cheo chake, mimi sina haja naye. Cheo kikubwa anacho Mwenyezi Mungu, tosha kwake. Kila kitu wewe inua ya Rab, na kuwa na hakika, kuwa na hakika. Kiongozi yoyote waweza kumuita asisikulize ila Mwenyezi Mungu. Hakuna alomuita Mwenyezi Mungu asimsikilize. Lakini wewe waona, mbona sikupata? La, ungejua uliondolewa ungesema siku zote ya Rabbi, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Kwa hiyo izhad fi dunya, tuiateni dunia. Irdha bima qasama Allahu lak, ridhia alokugawanyia Mwenyezi Mungu. Ridhika, turidhikeni, turidhikeni. Hali yoyote alokuweka wewe Mwenyezi Mungu katika maisha iridhike nayo, lakini usiridhike hali ya taa. Taa taka zaidi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.